Uongozi katika taasisi ya Tree of Hope inayojishughulisha na mambo ya ukatili kwa watoto iliyopo jijini Tanga wamekutana na waandishi wa habari na kufanya majadiliano juu ya njia sahihi ambazo zikitumika zinaweza kutokomeza ukatili kwa watoto. Hayo yamesemwa na kaimu msimamizi wa miradi katika taasisi hiyo Suzi Hendry, na kusema lengo kubwa la kufanya majadiliano hayo na waandishi wa habari ni kutaka kufahamu ni kwa namna gani vyombo vya habari vinaweza kusaidia kutokomeza ukatili kwa vijana balehe.
Siku ya leo tulikuwa na mdahalo au dodoso na waandishi wa habari kuhusiana na namna gani au jinsi gani matendo ya ukatili dhidi ya watoto na vijana katika jiji la Tanga ambavyo yapo kwa kiasi gani na yanaripotiwa kwa namna gani. Tumeweza kudodosa nao, tumeweza kukubaliana, tumefika conclusion kwamba ukatili dhidi ya watoto na vijana katika jiji la Tanga, especially Kabare, ni ukatili mkubwa sana ambao upo na changamoto ni nyingi na madhara ni mengi. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta namna gani wao kama vyombo vya habari watatusaidia katika kutatua changamoto hii. Tumeweza kushare nao namna mbalimbali wanavyoona ni njia zipi zitumike katika kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na vijana. Pia wamependekeza mafunzo gani wapewe ambayo watawasaidia wao katika kutokomeza changamoto hii katika jiji la Tanga.
Aidha, naye mwanasheria katika taasisi hiyo alikuwa na haya ya kuzungumza.
Moja ya mkakati wetu ilikuwa ni kukutana na waandishi wa habari wanaopatikana katika jiji la Tanga kwa ajili ya kuzungumza nao kupata mawili matatu kuhusiana na ufahamu wao wa masuala ya ukatili wa watoto na vijana rika balehe, kwa sababu wao wanakutana na watu wengi, wanaripoti habari nyingi, wanazo taarifa nyingi ambazo wanaweza wakatupa ili tuweze kupambana na masuala ya ukatili kwa vijana na rika balehe. Na wametupa sababu mbalimbali ambazo wanahisi zinachangia na jinsi ya kutatua changamoto hizo. Wametupa vile ambavyo wanaona wao wanaweza wakawezeshwa katika kufanikisha kuondoa tatizo hili au changamoto ambazo zinapatikana katika jiji la Tanga.
Hata hivyo, hakusita kutoa shukrani zake kwa waandishi wa habari na kuwaomba waonyeshe ushirikiano wao katika swala zima la kupiga vita ukatili kwa watoto.
Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru na kuwataka kwamba tuendelee kushirikiana, maana tatizo hili ni kubwa katika jiji letu, lakini kwa ushirikiano wao wanapozidi kuripoti na habari kuenea sehemu mbalimbali, inaweza ikasaidia kuondoa au kupunguza kabisa changamoto hii ya ukatili kwa vijana na watu ambao ni rika balehe.
Salma Hassan, Tanga Television.